Nani? Umetoa mkosi au nini kushika kombe?
Sio mkosi. Hii timu ni kubwa. Hii ni klabu kubwa. Hii sio ya kuokota okota, si jobless nini. Hii ni timu kubwa yenye wachezaji wakubwa na sasa hivi Yanga kama Real Madrid.
Kwamba
Tukimtaka mchezaji hatumwambii kitu, tunamuuliza tu nataka makombe.
Makombe.
Mambeges.
Unachagua wewe.
Nataka kombe ndio unakuja Yanga.
Wewe sasa je? Ukitaka kombe unakuja huku.
Kwingine huko.
Ukitaka mambo mengine nenda huko.
Lakini kila kitu ninyi.
Sisi Yanga Afrika.
Umeshuhudia fainali yenye hadhi.
Nimeshuhudia fainali mara ya tatu mfululizo. Wewe uogopi?
Lazima niogope.
Mara ya tatu mfululizo. Na tutachukua hili mpaka mimi nifikishe miaka 59.
Kwani sasa hivi una mingapi?
Sasa hivi nina miaka 39.
Kwa hiyo 10 bado.
Bado miaka 11.
11. Jimmy unajiamini sana, nini siri? Sije kama msimu huu unakuja mambo yakawa tofauti.
Timu inaongozwa na Engineer Hersi, kijana mdogo mwenye hali nafuu ya maisha, mwenye vision na mission za kutosha. Timu yetu wanachama wake sasa hivi kila mwezi wanachama wa klabu ya Yanga wanalipa ada zisizopungua milioni 700. Sasa unanifananisha na nani? Kila mwezi. Wakati wengine wanachama wako saba.
Wanachama saba.
Wako saba mpaka leo, mpaka afe mtu ndo anaingia mtu.
Ili kombe umelionaje lakini Jimmy?
Kombe la kisasa CRDB. CRDB kusema za ukweli wamefanya zaidi hata ya kombe la NBC.
Acha.
Yes, wamefanya vizuri.
Kwa sababu gani?
Kombe lao wameboresha hata sherehe zao namna zilivyokuwa, mandhari walivyoandaa zile sherehe za ubingwa pale ni zaidi ya kila kikombe kilichowahi kufanyika kwenye taifa hili.
Kitu gani ambacho unajivunia sasa hivi kwenye Yanga yako?
Najivunia exclusive. Haondoki mtu Yanga.
Hakuna anayeondoka.
Hakuna anayeondoka Yanga.
Hata wanaoimba Stephane Aziz Ki.
Naweka role yani, hakuna anayeondoka Yanga.
Naweka role hani.
Hakuna mtu anaondoka Yanga, nisikize mimi ninachokwambia. Hii ndo Yanga Afrika.
Upo kwenye paredi au wewe unaenda zako nyumbani?
Mimi tena nitaenda wapi na mimi ndo rais wa Yanga asili? Hapa mpaka kukuche.